Kwa mfano kama unavyosema tumefungia baa, hatujakurupuka.
Mm.
Tumeanza miaka mitatu minne iliyopita tunaelezea athari za kelele kwenye afya ya mwanadamu. Na kipindi hicho hicho tulikwisha fanya mpaka kamati za wizara 7 ambapo mawaziri walikaa na tukatengeneza mwongozo ambao halmashauri ilipaswa vile vile kuzingatia na kufuata.
Mm.
Lakini mpaka sasa hivi hali ikawa inazidi kuwa mbaya.
Mm.
Baada ya pale sisi kama baraza NEMC tukachukua hatua.
Mm. Mm.
Cha kwanza tukaita semina na tulikaribisha watu wote, ikiwa ni pamoja na wenye baa wote, nyumba za starehe wote, pamoja na watendaji wa kata wote, wakuu wa masoko wote, maana kulikuwa na masuala ya plastiki vile vile.
Mhm. Ndio. Mm.
Kulikuwa mpaka wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote. Tukatoa elimu kuhusiana na athari za kelele kiafya, kisaikolojia, lakini vile vile hata katika hali nzima tu ya kwamba mazingira yanakuwa sio salama kwenye maeneo ya makazi ambapo watoto tunawakuza katika maadili ambayo kila mmoja hapendi mtoto wake akiwa mtoto mdogo aanze kutukana matusi, au akiwa mtoto mdogo aanze kufanya mambo ya wakubwa.
Mm. Mm.
Ndio maana kwenye baa iliwekwa sheria, hutakiwi mtu yeyote ambaye chini ya miaka 18 asiingie.
Kuingia. Mm.
Lakini sasa hivi baa ziko kwenye makazi, utamwambiaje mtoto asiingie wa miaka 18?
Mm.
Ina maana kwamba sasa hivi tuna compromise mpaka malezi ya watoto wetu. Na ndio maana tunasema kwamba baa hazipaswi kukaa kwenye maeneo ya makazi.
Okay.
Hazipaswi.
Sasa kama hii itawezekana hiyo.
Lakini ngoja kwanza. Lakini baada ya kuona kwamba jamii zetu tumefikia mahali ambapo sasa huwezi kusema watu wafungie, ndio maana tukasema kwamba sasa tufikie mahali ambapo hebu tuishi kwa amani.
Mm. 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 Tudhibiti.
Wewe usimkwaze huyu na wewe usimkwaze huyu.
Mhm.
Na namna hiyo ni ipi?
Mm.
Cha kwanza tukaweka tukasema bwana basi tuwe na masaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 tunachukulia ndio mchana.
Sasa samani kidogo.
Kuanzia saa 4 mpaka asubuhi saa 12 ndio usiku.
Mbona hiyo saa 12 mpaka saa 4 ndio muda wa watoto ambao wataona kwenye mabaa?
Ndio nakwenda huko.
Saa 4 wanakuwa wamelala.
Ndio tunakwenda huko.
Mm.
Na tukaweka hivyo viwango vya kelele tukitambua kabisa kwamba kwenye maeneo hayo kuna watu ambao wanapaswa vile vile kupumzika.
Mm.
Wewe sasa hivi ukikaa masaa 48 huwezi kuwa na afya.
Hiyo ni sawa.
Huwezi kuwa na afya. Kwa maana kuna muda ambao mwili wa mwanadamu lazima upumzike ili uweze kuwa na tija kesho yake.
Sawa. Sawa.
Unakuwaje na tija? Ndio maana wakasema kuanzia saa 4 12 ni masaa mangapi?
Na masaa kama 5 6 4.
Masaa kama 8.
8, 8.
8.
Saa 4 asubuhi au sijaelewa?
Saa 4 usiku
Usiku.
Eh.
mpaka saa 12 asubuhi
Ah, asubuhi, okay.
8.
ni masaa 8.
Sawa.
Sasa hayo masaa 8 kisayansi, kiafya ndio yanayomfanya mtoto aweze kulala akue.
Yeah, ni sawa.
Mtoto mchanga na yeye apate haki yake. Lakini na mtu mzee yule ambaye
Mkurugenzi.
Adela, bado kuna maswali hajajibu.
amezeeka aweze kupata afya, kama anaugua aweze kupona, kinywa vidonge vyake. Wanasema masaa 8 ulale upone.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.